Ngoma inaanza pana udada anadharaulika kinoma. Udada yani kama fundi basi anachukuliwa poa, anadharaulika kinoma unaambiwa. Bibi jina lake anaitwa Agnes. Basi akawa anafanya kazi kwenye mjengo wa tajiri, anadharaulika kinoma. Yani anachukuliwa poa hadi sio poa. Hapa ndani pana mshikaji tajiri jina lake anaitwa Franki, na huyu mke wake na tajiri jina lake anaitwa Esther. Esther akawa anamdharau kwelikweli huyu dada Agnes unaambiwa. Hii yote kwa sababu dada ni fundi tu. Sasa unaambiwa fundi akawa anakuja kujikuta anapendwa kwelikweli na tajiri hapa ndani. Fundi anakuja kujikuta anapendwa kwelikweli na bilionea Franki, yani mke wa tajiri Esther. Yes, alikuwa anamdharau dada Agnes kwa sababu ni fundi tu. Sasa unaambiwa fundi kapendwa na bilionea. Yani kinachotokea kwenye hii ngoma ya filamu ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel yetu mpya na karibu kuutazama mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Mwanadiplomasia Baraka. Mambo vipi Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Tanzania na sehemu yote ile ambayo wewe uko unasikiliza Kiswahili vizuri tu halafu una enjoy kinoma. Basi nikwambie tu popote pale ulipo duniani, embu subscribe hii channel yetu mpya inaitwa Ikungu Recap, kwa sababu utakuwa wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na halafu utakuwa ni mwanafamilia wa Ikungu pia. Yaani huku kwetu ni masimulizi mapya ya filamu kila siku. Basi karibu kuitazama filamu nzima. Ngoma inaanza pana udada Edi fundi seremala. Basi yuko hapa anafusi kinoma, anachonga moja kati ya benchi huku akiwa anaimbaimba tu akiwa anaongea, yaani natamani nipate dola kama milioni 500 hivi, yaani nimpate mwanaume halafu nimbebe dola kama milioni 500 hivi halafu nipotee dola milioni 500. Da kudadeki. Basi anafurahia kule mwenyewe, unaambiwa dada jina lake anaitwa Agnes, yaani fundi kikitana anaendelea kufosi, anachonga benchi la mteja. Sasa bibi Agnes akiwa anaendelea kujiongelesha hapa, mteja wake mwenye benchi akawa anakuja kumuuliza bibi Agnes benchi ambalo bibi alikuwa anamchongea mshikaji liko wapi, na ile fundi Agnes akawa anamuonesha ile benchi. Da, huyu mteja anashangaa kinoma, yani benchi langu ndio hili, mimi ni profesa kabisa, mtu mwenye akili zangu, unakuja kuletea benchi kama hili? Na huyu mteja jina lake anaitwa Dike, alimpa ili benchi muda mrefu kuliko bibi Agnes arekebishe. Sasa Agnes katengeneza ile benchi kiajabu ajabu tu, yani benchi limekuwa la ovyo kwelikweli. Huyu mshikaji Dike anashangaa tu, benchi la ajabu ajabu, umechonga vibaya, yani hata alieleweki, na pesa yangu umeshakula. Lakini dada Agnes akawa anamwambia, sikia mzee, hili benchi bwana zuri tu, hili benchi liko hivi kwa sababu halijakauka, nimetoka kulitengeneza si muda mrefu, yani hili benchi likikauka mbona litakuwa zuri tu, kwa hiyo wewe usijali kabisa, ngoja likauke wewe chukua. Lakini huyu mteja akawa anasema hapana, nitamwambia bosi wako, nitamwambia ambaye kakuajili hapa, umetengenezea benchi bovu kweli kweli. Mteja akawa anaondoka huku akiwa na hasira kweli kweli, maanake bibi akamtengenezea benchi baya kama nini. Muda kidogo baadaye bosi wake na bibi Agnes akawa anakuja, anamuuliza Agnes, kipindi niko njiani na kuja hapa nimekutana na Mzee Dike. Mzee Dike analalamika kwelikweli kwamba umemtengenezea benchi baya, benchi lake liko wapi? Basi bibi Agnes yaka anamuonesha bosi wake benchi ambalo kamtengenezea Dike. Da, ile bosi akawa anashangaa tu, benchi gani hili? Benchi limekaa kiajabu ajabu, yani kuanzia leo kazi hauna, mimi nakwambia unanifukuzia wateja tu hapa, ni bora uondoke, yani ondoka mara moja, kazi kunifukuzia wateja tu. Umemtengenezea Dike bunge moja la benchi baya na tayari umeshakula pesa zake, kwa hiyo ni bora uondoke tu. Wakawa wanazinguana kinoma kati ya bibi Agnes pamoja na bosi wake, lakini ndio hivyo, bibi Agnes akawa anaondoka zake, manake kazi hana kabisa. Sasa anavyoondoka akiwa hapa mtaani kurejea nyumbani, akawa anaona kuna kazi moja ya ususi wa nywele inatangazwa hapa, basi akawa anaona hamna shida, ngoja nibebe inamba nitaenda kuomba hii kazi. Baadaye bibi Agnes akawa anakuja kurejea zake nyumbani, anaishi maisha fulani hivi ya chini kwelikweli, yani yuko very low key. Sasa hapa nyumbani anaishi na mdogo wake, anashangaa anafika tu mlangoni pana ndala za kike pamoja na za kiume, yani kuashiria kwamba mdogo wake yuko na moja kati ya binti ndani. Sasa anavyoendelea kutazama kweli mdogo wake akawa anatoka. Mdogo wake jina lake anaitwa Taju. Agnes akawa anamuuliza Taju, Taju ulikuwa unafanya nini na huyo binti yuko ndani? Lakini Taju akawa anasema, dada, mimi tulikuwa tunasoma tu, maana huyu ni rafiki yangu, huwa tunasoma wote. Kwa hiyo dada, acha kufikiria vitu tofauti kabisa, huyu ni rafiki yangu na tulikuwa tunasoma wote. Lakini dada Agnes anakuwa mkali kinoma, kwa nini msome ndani na mjifungie mlango wakati hapa nje nafasi ni kubwa kweli kweli? Mlikuwa mnasoma vinini hivyo? Mnaniona mimi mjinga eh? Lakini mdogo wake Taju akawa anajitetea tu kwamba dada, si tulikuwa tunasoma tu na usifikirie tofauti eti, manake si tulikuwa tunasoma tu dada. Na ubinti akawa anasema ndio kweli tulikuwa tunasoma. Basi mshikaji Taju akawa anataka kumsindikiza ubinti, dada akawa anasema hapana, yani mmejifungia ndani mnasoma halafu nataka kumsindikiza, embu toka hapa, rudi ndani. Dada Agi anamkanya kweli kweli mdogo wake Taju isije akawa anafanya ujinga baada ya kusoma. Siku ambayo inafuata bibi Agnes anakuja zake anabeba maji ili aingie bafuni, kumbe ya maji ni ya huyu mshikaji mmoja, ni jirani yake.
Na bibi Agnes, mshikaji mmoja kichwa kibovu kama nini. Basi akawa anakuja akawa anamfokea mama, we mama vipi, hebu jiheshimu bwana, kazi kubeba tu maji ya watu. We vipi bwana, unaniibia maji tu, unafikiri nimelala eh? Mtu sijalala ujue, hebu toka huko. Yani huyu mshikaji akawa anamfokea kweli Agnes, manake anadai ya kwamba Agnes alikuwa anaiba maji yake, na huyu mshikaji yeye anauza maji ujue. Da, Agnes hana pesa kabisa, kibarua kimeota nyasi. Basi akawa anarudi kwa huyu bosi wake hapa ambapo alikuwa anafanya kazi ya useremala, anakuja kuomba msamaha kwamba naomba nisamehewe, naomba niendelee na kazi eti. Lakini huyu bosi akawa anamtimua kabisa, hataki kumuona. Unaambia bibi Agnes akawa anaona hapana, siwezi kuondoka kinyonge ujue. Basi akawa anakamata msumeno na ile anasepa nao, unaambiwa anasema siwezi kuondoka hivi hivi, bora hata nikauze msumeno nipate chochote ujue. Ndio hivyo bibi Agnes tayari kazi hana na ameshafukuzwa. Basi akawa anakuja kumweleza rafiki yake huku mtaani. Rafiki yake akawa anamwambia bibi Agnes, nafasi bado unayo, kwa hiyo usiogope kabisa, unaweza kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine na ukapata, na kila kitu kitakuwa unyama tu. Bibi Agnes akawa anaona kweli. Sasa huko upande wa pili ni kwa mshikaji mmoja tajiri mbaya mbovu. Huyu mwamba jina lake anaitwa Frenki. Basi kuna huyu dada akawa anakuja. Dada anajishobokesha kwelikweli kwa Frenki, unaambiwa. Huyu dada jina lake anaitwa Esther. Wakina Esther na kupenda hela, yani kama wamechanjiwa hivi. Basi mshikaji tajiri Frenki akawa anasema ngoja nigundue kitu. Umekuja hapa una shida ya hela eh? Dada Esther akawa anasema ndio. Yani umejuaje? Lakini mshikaji tajiri Frenki akawa anamwambia Esther, Esther, kila siku haiwezekani kwa unaniomba hela. Lazima ujifunze ujuzi, ujuzi ambao utakufanya unaweza kutengeneza pesa yako mwenyewe Esther. Sawa eh? Hamna haja kuja kuniombaomba pesa kila siku. Unaweza kutengeneza pesa yako mwenyewe. Lakini ndio hivyo, tajiri Frenki yeye kanyoka kinoma. Basi akawa anamtumia pesa bibi Esther. Esther anafurahia kinoma. Huku upande wa pili kwa dada Agnes, maisha ni magumu kweli kweli, kazi ya useremala ameshatimliwa, amekaa hapa ndani anawaza tu unaambiwa. Na mdogo wake Taju anamtazama dada kama msaada mkubwa. Dada mwenyewe hapa haelewi unaambiwa. Wanaendelea kujadili tu na mdogo wake Taju, lakini dada akawa anapata wazo. Basi akawa anatengeneza nywele zake vizuri, anasema kuna sehemu ambayo anaenda kufanya kazi huko kama msusi. Na huko upande wa pili kwa mshikaji tajiri Frenki anashangaa dada Esther jana tu kamuomba pesa na hii leo dada anakuja kumuomba pesa nyingine. Anasema anahitaji kwenda kufanya skin care, nywele zake zimefumuka. Yani dada Agnes yeye na pesa ni damdam, anampiga vizinga kulikoli tajiri. Tajiri anamwambia lakini kama ungekuwa na kazi yako usingekuwa unanisumbua yote haya. Kwa nini usiwe na ujuzi wako na kuwa unatengeneza pesa yako eti? Lakini dada Esther ndio hivyo, yeye anadeka tu kwa tajiri ili ampige kizinga tajiri unaambiwa. Huku upande wa pili kwa Agnes basi anakuja kufanya kazi sehemu kama msusi, akana mfumo wa nywele mteja, anakuja kurejea nyumbani majira ya usiku kweli kweli, manake Agnes kachoka mbaya mbovu. Da, anafika hapa nyumbani akana kuja kugundua mdogo wake Taju yuko ndani na huyu binti ambaye huwa wanasoma pamoja. Dada yake anafikiria mawazo tofauti kabisa. Hawa itakuwa kuna mchezo anafanya huko ndani, ngoja niwachungulie. Na huyu jirani naye mshikaji wake anapenda umbea huyo, akawa anasema ndio, ngoja tuwafume, ngoja tuangalie tunafanya nini. Lakini mara ghafla Taju pamoja na binti wakawa wanatoka, wanamshangaa tu dada. Dada, si tulikuwa tunasoma tu, hatufanyi chochote kile. Jirani akana lopoka kwamba dadako na mawazo ya ovyo, alikuwa anafikiria labda mlikuwa mnachakatana huko ndani. Jirani ni wa ovyo kwelikweli unaambiwa. Lakini ndio hivyo, dada Agnes amechoka ili hata hajatulia, lakini anashangaa anarejea tu hapa nyumbani, anapigiwa simu tena, lazima arejee kazini, manake kuna mteja ameingia kazini sasa hivi majira ya usiku. Da, basi Agnes akawa anafunga safari tena mpaka hapa kazini, anafanya kazi huko anasinzia tu. Bosi yake anamwambia wewe unasinzia, unajitia umechoka, hebu lala. Sasa Agnes kwa ujinga wake akawa analala kweli. Unaambiwa bosi akawa anaenda anakamata maji anamwagia tu. Bibi Agnes akawa anajikuta huku ambako kapata kazi ya ususi, anagombana kwelikweli na bosi wake unaambiwa. Basi ndio hivyo, Agnes akawa anajikuta kwa mara ya pili anakosa kazi tena. Akiwa hapa nyumbani anaendelea kufua, Agnes akawa anaumiza kichwa kwelikweli, hata ajui afanyaje, maskini ya Mungu. Rafiki yake akawa anamfariji tu, Agnes asiwaze kabisa, hivi karibuni tu atapata kazi. Upande wa pili kwa tajiri Frenki, bibi Esther kama kawaida akawa anamwambia tajiri Frenki, mimi na wewe hivi karibuni tu tunapanga kufunga harusi. Sasa kuna ile vazi nimeona linauzwa dola 30,000. Sasa kwa nini usininunulie ile vazi? Maana mimi nitakuwa mke wako hivi karibuni tu. Ile mshikaji akawa anashangaa tu, dola 30,000, yani toe pesa yangu nikununulie ile vazi. Dada Esther akawa anasema ndio, hamna shida, mimi si mke wako, kwani unaogopa nini hapo? Da, ile mshikaji Frenki akawa anashangaa tu, huyu dada vipi huyu? Huyu mbona ananichukulia poa hivi? Hii yote ni kwa sababu hana kazi. Angekuwa na kazi yake na ujuzi wake huko, asingekuwa ananipiga vizinga hivi. Ni vile tu ajui kutafuta pesa. Frenki anamshangaa kweli kweli Esther, unaambiwa huyu dada mbona ananipiga vizinga hivi? Huyu dada mzima kweli huyu? Huku upande wa pili kwa dada Agnes, kazi yake ndio tayari ameshafukuzwa, sasa hivi hana kazi kabisa. Lakini dada Agnes akanamwambia mdogo wake Taju, yani nitaforce nitaenda kutafuta kazi nyingine, ngoja kwanza. Dada Agnes yeye anasema atapambana na anaamini kabisa anaweza kupata kazi nyingine. Sasa huko upande wa pili ni bwana mdogo Taju akiwa na rafiki yake binti ambaye wanasoma wote, wakiwa wawili tu. Basi haya mazingira akawa anapiga stori na ubinti.
Akanamwambia Taju, Taju, unajua sasa hivi hapa tuko wawili tu na dadako anahisi labda mimi na wewe tupo kwenye mahusiano, lakini sasa mimi na wewe Taju, wewe ni mwanaume na mimi ni mwanamke, kwa nini tusifanye hivyo? Maana kesi ni wakubwa tayari, kila siku tunasoma tu, masomo yenyewe magumu kama nini, tunasoma mavitabu yanatuchanganya tu hapa. Eti anasema sijui binadamu alikuwa sokwe akawa anabadilika kidogo kidogo karne hadi karne mpaka baadaye akawa binadamu. Masomo gani haya? Yanatuumiza kichwa tu, alafu baadaye tukishamaliza kusoma tunaambiwa tukatafute kazi tukajiajiri wenyewe, wakati wenyewe ametufundisha kwamba binadamu alikuwa sokwe, tujiajiri kuwa nini? Kuwa sokwe au? Nikwambie Taju, tuburudike kidogo bwana, haiwezekani tunasoma tu, tuchakatane mbususu kidogo basi. Huwezi kuamini, hawili ni wanafunzi lakini wakawa wanajikuta wanaburudika, wanaenjoy buruda fulani hivi, ni unyama mwingi, wanachakatana unaambiwa. Upande wa pili kwa dada Agnes, Agnes anaona hapana, anaendelea kufosi tu akiwa na rafiki yake, anasema anaenda kutafuta kazi. Kweli akawa anakuja kupata kazi kwa mzee mmoja hivi. Huyu mzee ni fundi vitu vya elektroniki hapa mtaani. Basi bibi Agnes akawa anafundishwa kazi na huyu mzee, na kwa bahati nzuri Agnes kidogo alikuwa na idea na hii kazi. Basi mzee mwenyewe ni mtata huyo, lakini ndio hivyo Agnes akawa anaendelea kufanya kazi kwa huyu mzee huku akiwa anaendelea kupata ujuzi. Sasa leo kuna huyu mteja mmoja hivi akawa anakuja kuleta hii TV ya gharama kweli. Sasa anakuja kumletea mzee hapa arekebishe, lakini mzee fundi mkuu akawa anasema mimi nimechoka sasa hivi kweli, ngoja nitoke, hii TV nitakuja kuirekebisha nikirudi. Sasa Agnes, yani usije ukagusa hiyo TV ya mteja, manake wewe sio fundi ambaye una ujuzi kama mimi, ukigusa tu ile TV ukaribu, yani ile TV ni gharama. Sawa Agnes, mimi natoka. Hii TV ambayo kaleta mteja usiguse kabisa. Wewe maliza kurekebisha feni ambayo nimekupa, alafu tulie kabisa, ile TV usiguse Agnes. Agnes akawa anasema ndio nimekuelewa mkuu. Sasa ile fundi mkuu katoka, Agnes akawa anajiambia, yani namjua huyu fundi mkuu, hii TV hawezi kabisa kurekebisha, ni bora tu nirekebisha hii TV, manake fundi mkuu hatarekebisha kabisa. Kweli bana, Agnes anavyojaribu kurekebisha hii TV akanajikuta kwa bahati mbaya akadondosha na kapasua, unaambiwa. Sasa fundi mkuu anarudi anakuja kuuliza ile TV kwa wapi nirekebisha nipate pesa. Agnes maskini ya Mungu akawa analia tu, anakuja kusema yani ile TV kwa bahati mbaya nikataka kurekebisha nikawa najikuta nimeshaidondosha na nimeshaipasua, maskini ya Mungu. Huyu mzee mwenyewe kwanza ana pressure. Agnes akanajikuta katafuta msala mwingine hii leo. Mzee wa watu ana pressure, unaambiwa. Mbona pakawa patamu kinoma. Mzee analalamika huyo, anasema yani wewe umefanya nini tena hivyo? Dada Agnes anakuja kujikuta hii kazi ya tatu ya ufundi ameshaipoteza tena. Da, Agnes anakuja kurejea nyumbani akiwa hapa nyumbani ana mawazo kwelikweli, manake kazi ya tatu tayari ameshaipoteza hivyo. Da, sasa na mdogo wake Taju hapa ndani sasa hivi anahitaji pesa, unaambiwa. Dada hana pesa kabisa, manake kiasi cha pesa ambacho alikuwa nacho ametumia kulipa TV ya mteja ambayo ikaipasua. Sasa na mdogo wake anamuomba pesa kwelikweli, inahitajika shule. Dada hana pesa kabisa, unaambiwa. Mdogo wake Taju amekaa hapa analia, anawaza tu. Sasa huyu binti na Taju ambaye ni rafiki yake wanasoma wote, akana kuja kwa Taju anamfariji tu kwamba hicho kiasi cha pesa ambacho unataka usijali Taju, mimi nitakusaidia kupata hicho kiasi cha pesa, yani usiumie na wala usijisikie vibaya kabisa. Basi kabinti kanamfariji kwelikweli Taju. Hawa wawili kumbuka wanasoma, lakini pia wapo kwenye mahusiano kisirisiri, yani wanachakatana mbususu hawa wawili. Da, wakati ni wanafunzi eti. Na huko upande wa pili ndani kwa dada, huwezi kuamini, basi dada yeye anaendelea kupambana sasa hivi, anafanya kazi kama fundi, na kwa bahati nzuri dada Agnes anaweza kufanya kazi vizuri tu, anaweza kurekebisha feni zinapona kabisa, anatengeneza makebo, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Basi majirani wanamshangaa tu bibi Agnes, manake bibi Agnes anafanya kazi vizuri kwelikweli, yani anapambana vizuri kwelikweli. Yani majirani wote wanamjua dada Agnes hapa mtaani, majirani wote wanajua kazi yake bibi Agnes kama fundi. Sasa kuna umeme huko mtaani, huwezi kuamini umekatika kwenye nguzo, wakawa wanamuita Agnes majira ya usiku aje kurekebisha. Kweli bana, Agnes akana kamata ngazi anakuja kurekebisha umeme hii sehemu, lakini kwa bahati mbaya kwanza umemgonga shoti Agnes kazima, lakini ndio hivyo kasharekebisha umeme umerudi, unaambiwa. Yani Agnes anakubalika kwelikweli hapa mtaani. Agnes amekuwa ni mnyama kabisa hapa mtaani, watu wanamkubali mbaya mbovu. Basi baadaye ikawa bibi anafahamika kwelikweli hapa mtaani, yani amekuwa maarufu mbaya mbovu. Sasa huko ni upande wa pili nyumbani kwa huyu tajiri Frenki, akiwa hapa ndani akanashangaa umeme unakatika tu, unaambiwa ha, ile anashangaa tu. Sasa dada wa kazi hapa ndani akawa anampa taarifa Frenki kwamba mtaani ninakotoka kuna dada mmoja ni fundi umeme, jina lake anaitwa Agnes, anafanya kazi vizuri kwelikweli, basi tumuite hapa ndani aje kurekebisha. Kweli tajiri akana beba namba ya bibi Agnes na ile anampigia simu. Baadaye Agnes anakuja hapa mjengoni kwa tajiri kurekebisha umeme. Tajiri Frenki anamuuliza bibi Agnes, unaweza kazi? Bibi akawa anasema ndio naweza. Basi kweli akawa anakaribishwa hapa ndani, anarekebisha umeme, unawaka, kila kitu kinakuwa sawa. Maanake bibi Agnes kwenye kurekebisha umeme, yani dada ni mnoma mpaka noma kabisa. Ndio hivyo bana, dada akarekebisha umeme na baadaye tajiri basi akana mwambia bibi akae hapa ndani apate chakula. Kweli bana, bibi Agnes akana gonga Chakula. Lakini mara ghafla akawa anaingia mchumba wa tajiri Bibi Esther. Esther akawa anauliza huku akiwa na wivu kweli kweli, mchumba wangu ni nani ambaye amekuruhusu umpe dada huu chakula? Esther anafoka kama nini, lakini tajiri Frank akanasema ni mimi ambaye ndiye nimempa chakula, kwa hiyo acha kuwa na wasiwasi kabisa, acha kuwaza vitu tofauti. Na ile Bibi Esther mchumba wa tajiri basi akawa anazama ndani. Tajiri anakuja anambembeleza kweli Esther. Esther, hamna haja ya kuwa hivyo, hamna haja ya kunichukia eti kwa sababu nimemkaribisha ule fundi chakula, hamna haja ya kunichukia Esther. Tajiri Frank yeye amenyoka kinoma na mambo mengi kabisa, akana mbembeleza Bibi Esther hapa ndani. Sasa huko upande wa pili kwa Agnes, basi akana kamata ifeni, anakuja kumgongea jirani yake hapa ndani, anakuja kumpa feni kwamba jirani, nakupa ifeni kama ofa, manake nimekurekebishia lakini hautaki kunilipa pesa, yani hauna pesa kabisa za kunilipa. Basi dada Agnes akana mkabidhi feni huyu mshikaji. Mshikaji anafurahia kweli kweli, manake jirani fulani hivi akili zake anazijua mwenyewe. Sasa mara ghafla, kabla bibi Agnes hajaingia ndani, kuna huyu dada kana kuja, anamwambia Agnes, naomba nirekebishie huyu mume wangu, huyu mume wangu hafanyi kazi kabisa, hawaki, naomba nirekebishie eti. Agnes anashangaa tu, hiki kidubwana ndio nini? Lakini udada akanamwambia Agnes, wewe naomba nirekebishie hiki kidubwana, ni mume wangu huyu, huyu ndio mume wangu, kwa naomba nirekebishie, manake akifanyi kazi kabisa. Agnes anashangaa tu, mimi ni fundi umeme, lakini kinirekebisha kinini tena, mbona sielewi? Dada anamwambia wewe elewa, huyu ni mume wangu, huyu ndio mimi analala naye. Agnes anasema hapana, huyu mume wako mimi simjui na siwezi kurekebisha. Kweli udada akawa anaondoka. Agnes anashangaa tu, kile kidubwana ni nini kile? Udada mbona mzuri hivi anakaa na kile kidubwana getoni kwake, ndio kinini kile? Lakini yeye anasema nimrekebishie, manake kile kidubwana ni mume wake. Mimi nashindwa kabisa kuelewa, nachanganyikiwa mimi, napagawa, nachoka ujue. Siku zikaendelea kusonga mbele. Dada Agnes anavyokuja kusama zake hapa ndani, akana shangaa anamuona mdogo wake Taju analia tu akiwa na ubinti ambaye walikuwa marafiki wanasoma wote. Sasa dada anauliza shida nini hapa ndani? Taju hataki kuzungumza, unaambiwa. Kumbe Taju walikuwa wanajitia wanasoma na huyu dada, kumbe walikuwa wanachakatana mbususu. Sasa wamepeana mimba mzee. Leo kazi ipo unaambiwa. Dada Agnes akawa anampiga kweli mdogo wake Taju, yani anashangaa kweli. Mimi nikana shangaa tu, urafiki gani kati ya mwanaume pamoja na mwanamke, mnasoma wote chumbani kila siku? Nikana sema tu kuna jambo linaendelea, ona mshapeana mimba. Dada Agnes kamaindi kweli kweli unaambiwa, yani anatembea huko mtaani akiwa na stress kama zote. Mara ghafla akawa anashangaa tajiri Frank anakuja anamuita Agnes. Agnes, najaribu kweli kweli kukupigia ukawa upatikani. Sasa naomba namba yako unayopatikana, manake kule nyumbani IC yangu imeharibika, kwa hiyo nitakupigia uje kurekebisha. Dada Agnes akawa anasema sawa, kweli anampa namba mshikaji tajiri Frank. Siku ambayo inafuata kweli bana, bibi Agnes kaja hapa ndani mjengoni kwa tajiri Frank, anakuja kurekebisha hii AC, manake ni dada mmoja anafanya kazi vizuri kweli kweli kama fundi. Yani kazi nyingine alikuwa anafanya vibaya, lakini hapa kwenye ufundi anabalusa balabala. Sasa anavyorekebisha hii AC, dada anarekebisha huku akiwa analia, unaambiwa. Tajiri Frank akawa anashangaa tu, wewe unalia nini? Mbona ni kama una stress eti? Basi dada Agnes akawa anasema, yani nina mdogo wangu ambaye nilikuwa namsomesha anaitwa Taju, napambana nafanya kazi yote kwa ajili ya kumsomesha. Kumbe yeye alikuwa na kidemu chake mwanafunzi, wameshapeana mimba na mpaka sasa hivi hapa sijui kabisa. Yani mimi nilikuwa napambana namsomesha, kumbe ni mshenzi wa tabia. Lakini tajiri Frank akawa anambembeleza kwelikweli Agnes. Agnes asijisikie vibaya na hata asiwaze, hizi zote ni changamoto tu za maisha. Basi akawa anasema atamtumia kiasi cha pesa cha kutosha, na ile anamkumbatia anambembeleza tu, naambiwa. Baadaye dada Agnes akawa anatoka hapa mjengoni kwa tajiri. Sasa mpenzi wake na tajiri udada Esther akawa anarudi, anashangaa tu huyo mume wake tajiri anamtoa hivi udada Agnes, yani wana ukaribu ambao sio kawaida. Esther akawa anampigia makelele tajiri Frank, umetengeneza ukaribu na ule mdada vile, kuna nini kinaendelea kati yenu? Mnachakatana eh? Mnakulana si ndio? Lakini Frank yeye akawa anatulia tu, hataki mambo mengi kabisa, akawa anapandisha zake upande wa juu. Dada Esther ile akawa anaomba tu msamaha, unaambiwa. Sasa na huko upande wa pili dada Agnes anakuja kurejea hapa nyumbani, anakuja kumwambia huyu binti, wewe kama kweli unampenda mdogo wangu Taju mpaka umebeba ujauzito, sasa utaenda kufanya kazi na mimi, unaambiwa. Yani utaenda kufanya vibarua na mimi sasa. Wewe unajitia umebeba tu mimba ya mdogo wangu Taju wakati Taju anasoma na hana kazi. Lakini kwa bahati nzuri Agnes ndio alishapewa kazi ndani kwa tajiri kwamba atakuwa anakuja kufanya kazi hapa ndani kwa tajiri. Kweli akawa anakuja bana. Sasa anavyokuja hapa ndani akawa anamuona huyu mke wa tajiri dada Esther. Kumbe tajiri Frank akiondoka, udada Esther yeye huwaga anaingiza wanaume hapa ndani, anaburudika nao, inakuwa ni siri unaambiwa. Sasa udada Agnes yeye anaona kila kitu, akiwa hapa nje anazungumza na simu, dada Esther akawa anakuja kwamba najua Esther umeona kila kitu, mimi naingiza michepuko hapa ndani. Sasa usije ukamwambia mume wangu Frank na komba Agnes eti hiki ambacho umekiona iwe ni siri yetu, sawa eh? Usije ukamwambia mume wangu kwamba mimi naingiza michepuko hapa ndani. Basi bibi Agnes yeye anasema poa, haina noma kabisa, hawezi kumwambia mtu. Kweli baadaye tajiri Frank anarudi, wanazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kulikoni na udada Agnes hapa ndani. Agnes anakaa hapa ndani kama fundi ambaye anarekebisha vitu vidogo vidogo. Basi ndio hivyo, siku zikaendelea kusonga mbele. Leo tajiri pamoja Pamoja na bibi Agnes wakawa wanatoka, lakini dada Agnes akanawaza tu au nimwambie nini kwamba mke wake na tajiri waga anaingiza michepuko pale ndani, lakini da bibi Agnes ile akana kausha tu, huwezi kuamini. Basi akawa anatoka pamoja pande hizi, kati ya Agnes pamoja na tajiri wanaburudika, wanapiga mastoli kinoma, yani wana vibe mbaya mbovu, unaambiwa unyama fulani hivi ni mingi sana, vibe ni kama lote. Na baadaye tajiri Frank basi akawa anajikuta anafurahia kwelikweli na bibi Agnes, manake Agnes hana mambo mengi kabisa, na akawa anampakia kwenye gari anakuja kumrejesha mazingira ambayo bibi Agnes anaishi hapa ndani. Yani Agnes anafurahia kwelikweli na tajiri, yani burude zilikuwa ni kama zote. Ndio hivyo tena. Upande wa pili tajiri akana kuja kurejea kwa mchumba wake Esther, lakini kumbe Esther dada ni mambo mengi, yeye huaga anaingiza michepuko mara nyingi. Esther yupo na utajiri kwa sababu ya pesa tu, lakini yeye hampendi kabisa. Esther akana muuliza tajiri Frank, sasa utanioa lini? Manake wewe uko na mimi tu tunalala pamoja hapa ndani, ngoja nikuulize utanioa lini sasa? Lakini tajiri akana sema bado, ngoja kwanza atamuoa hivi karibuni tu, ngoja mambo yakae sawa. Esther kana jitia kamaindi ile anaondoka tu hapa chumbani kabisa. Sasa Esther akiwa kaondoka, tajiri Frank amekaa hapa ndani peke yake, akawa anajikuta anamkumbuka kwelikweli yule dada fundi Agnes. Agnes ni dada ambaye hana mambo mengi, fundi fulani hivi kanyoka, anapiga kazi, dada anajitambua, yani ana awareness kama yote. Mshikaji akawa anawaza tu, sasa huyu mke wangu Esther ni mwanamke ambaye haeleweki, yani dada ambaye hajatulia, mambo ni mengi, wakati yule fundi Agnes akanyoka tu. Da, tajiri Frank anawaza kwelikweli hapa mjengoni, kupanga ni kuchagua. Huwezi kuamini leo majira ya usiku udada mchumbaki na tajiri Esther hajalala kabisa hapa ndani, anakuja kurejea siku ambayo inafuata majira ya asubuhi. Sasa tajiri amekaa hapa sebuleni, akana muuliza Esther, Esther unarejea sasa hivi ulikuwa wapi? Manake na simu ulizima kabisa, hata ulikuwa upatikani, ulikuwa wapi Esther? Esther kana anasema mimi nilikuwa nimezima tu simu, nilikuwa nimeenda kulala peke yangu ninako kujua mimi. Unafikiri na kuchiti? Mimi sikuchiti. Wamekwambia labda mimi wanamleta mwanaume hapa ndani, umepata taarifa? Kumbe mshikaji akaa anagundua kumbe udada huwa ananichiti, akaa nafikiri labda huyu dada wa kazi itakuwa kaniambia. Sasa ile ukajisemelea mwenyewe, anafikiria kwamba mimi nimepata taarifa, kumbe yeye ndio kanipa taarifa. Basi mshikaji tajiri Frank akana kuja kugundua kumbe udada Esther alikuwa anamchiti, udada Esther hajatulia. Tajiri akaa anasema kuanzia leo kila mmoja abebe 50 zake, yani hataki kabisa kumwona udada Esther hapa ndani. Kumbe Esther alikuwa anamchiti na udada wa kazi alikuwa anajua kwamba Esther ni dada ambaye hajatulia, na hata ule fundi alikuwa anajua kabisa Esther alikuwa ni bibi ambaye alikuwa anabadilisha tu wanaume hapa ndani, hajatulia kabisa. Leo Frank akana kuja kujua ukweli mzima, anamtimua kabisa Esther, yani wasije kujuana na asije kukanyaga tena hapa ndani. Na huko ni upande wa pili kwa bibi Agnes. Agnes akiwa zake hapa nyumbani anashangaa leo anakuja kuletewa maua na huyu mshikaji jirani. Huyu mshikaji akana kuja kumwambia Agnes, Agnes, unaona jinsi ambavyo nilikuwa nakusumbua na kupigia makelele mambo mengi kwelikweli. Ukweli mimi nilikuwa nakupenda kwelikweli jirani yangu, sema ndio hivyo, nilikuwa nashindwa kukuchana. Kwa hiyo hii leo nimepiga suti fulani hivi ya damu ya mzee na kuja kukuletea ya maua na kuambia ukweli. Mimi nakupenda kwelikweli Agnes, hebu pokea maua yangu basi, maanake mimi nakukubali mbaya mbovu. Agnes akana shangaa tu, wewe vipi? Mimi na wewe ni majirani tu na unanipenda kivipi? Hebu toka hapa kwenda huko. Mara ghafla huwezi kuamini tajiri Frank basi akana kuja kwa dada fundi Agnes, anakuja kumuuliza, yani Agnes, kumbe ulikuwa unajua kabisa, kumbe yule mchumbangu Esther pale ndani alikuwa ananichiti, anaingiza wanaume na wewe ulikuwa hauniambii. Kwa nini ulikuwa hauniambii bibi Agnes? Lakini Agnes akawa mpole tu, akana sema sikutaka kuambia kwa sababu ningesababisha ugomvi pale ndani. Lakini tajiri akana sema nimeshakukubali dada Agnes kwa sababu ni fundi mzuri, naomba uje kuwa fundi pale mjengoni, uwe unakaa na mimi, lakini pia uwe fundi wa maisha yangu, maana wewe ni fundi mzuri ya umeme na utakuwa unarekebisha maisha yangu pia. Huwezi kuamini dada ambaye alikuwa ni fundi umeme tu, tajiri anasema kashamkubali, anaomba udada akawe fundi wake wa umeme pale nyumbani na awe fundi wake ya maisha pia, yani waende kuishi wote pale mjengoni, manake tajiri kashamtimua kabisa bibi Esther ambaye alikuwa anamdanganya huyu tajiri Frank. Tajiri basi akaa naomba tu akumbatiwe pamoja na huyu dada Agnes, manake tajiri anasema anampenda kwelikweli huyu dada Agnes fundi. Sasa na huko upande wa pili jirani anatazama tu akiwa na maua yake na wivu kweli, yani mimi nilikuwa nampenda yeye ndio kaniletea mshikaji tajiri, poa tu yote maisha haina noma mazee. Da, mshikaji jirani anaona wivu kwelikweli, na ndio hivyo Agnes kapendwa kwelikweli na tajiri kutoka kwenye ufundi mpaka kuwa mke wa tajiri. Ngoma ikaa inaishia hapo. Usisahau kusubscribe channel kwa sababu hili ndio chimbo jipya la likapu mpya kila siku, na tukutane kwenye next recap. Bye bye guys. No, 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 I hate goodbye. See you tomorrow guys.